Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillah. Mambo ya zawadi haijaisha bado. Kwa niaba ya wasimamizi, kuna zawadi ya wale watu ambao walifanya kazi kubwa kabisa. Hiyo hafla ya leo haingekuwa, tungekuwa tunayo, ila ni bidii ya walimu, na hiyo sisi tume recognize kwamba wamefanya kazi, wamesomesha watoto na leo wakapitisha na mtihani, na leo ndio tuna prize giving. So tukienda kuangalia kwa kuangalia in short, tukiwa na hafla ya zawadi, that means mwalimu wamesomesha, wametayarisha mtihani na matokeo yametoka, that means wamefanya kazi. Kwa hivyo kwa niaba yetu mimi nitaita walimu. Tutaanza na walimu ambao ni walimu wasaidizi, waje wachukue zawadi yao. Tutaanza na Ustada Mwanakombo, wewe utamchukulia. Alafu tuna Ustad Badru Salat, alafu Ustadi Abdullah Juma, Ustada Zakaria, Ustad Zakaria na Ustada Rukia, Ustada Odan na Ustada Fardos. Inshallah hawa ni walimu wasaidizi. Mudir wetu Sheikh Sheikh anazo, yeye atapeana inshallah. Sasa tunakuja kwa walimu wa msikiti wa Nur Changamwe, Madrasatul Nur. Tutaanza na Ustad Muhammad Bachu. Takbir. Ustad Khamis Ghayana. Takbir. Muhammad Mwijuma. Takbir. Na Ustada Mariamu Sheikh Sheikh utampatia. Nafikiri pande ya zawadi tushamaliza. Sheikh Sheikh, tafadhali.
Shukran, tutamkaribisha Sheikh Badr fungue mlango wa nasaha, kisha tuje kwa viongozi wetu, bunge wetu yuko hapa na bwana Abdali pia yuko hapa, tupate nasaha zao, na Abdallah pia yuko hapa inshallah. Sheikh Badr.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Al-ayat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zamani alipowaumba malaika kabla ya kumuumba mwanadamu, Mwenyezi Mungu aliwafahamisha malaika kuwa nataka kumweka khalifa juu ya ardhi. Malaika walimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataka kwenye kuweka katika ardhi kiumbe mwanadamu ambaye kwamba atakuwa na mambo mawili, ataleta ufisadi na atamwaga damu. Na ikiwa lengo la kumuumba huyu mwanadamu ni ibada, na kukusabih. Sisi haya mambo twayafanya, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Mwenyezi Mungu akawajibu, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu akajisifu kwa mimi nina ilmu, mimi nina ilmu kwa hayo nitakayoyafanya. Mwenyezi Mungu akawaonyesha malaika ilmu yake, akamfundisha Nabii Allah Adam baadhi ya majina, kisha majina kama yale yakawekwa wazi kama leo tunavyoona watoto wamesimama wamesoma wazi wazi, tumewasikia. Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, mwambieni Adam majina ya vitu hivi yaitwaje? Malaika walisema la ilma lana, sisi hatuna elimu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah Adam, ewe Adam, mwambie Nabii Allah Adam alikuwa na ilmu, akataja majina ya vitu vile vilivyokuweko pale. Matokeo yake akawa nini? Wa idh qulna lilmalaikati usjudu li Adam, malaika wakaamrishwa msujudie Nabii Allah Adam, kwa kuwa Nabii Allah Adam amewashinda kielimu. Nasaha yangu nikimalizia mahala kama hapa, kwanza nawapongeza wazazi wote kwa jumla kwa juhudi kubwa mliofanya. Tumeona bidii kubwa kwa watoto wetu na mafanikio makubwa. Na jambo la pili ambalo limenifurahisha sana na upande mwingine imenihuzunisha ni kuona nafasi nyingi, number 1, number 2, number 3, الرقم الأول، الرقم الثاني، الرقم الثالث, namba ya kwanza, namba ya pili, namba ya tatu. Wengi walioshika namba hii ni wanafunzi wa kike. Na hapa wakati wa kurithisha, ule mfano ulikuwa ukitolewa hapa, tulimuona hakimu aliyokuweko hapa, kadhi aliyohukumu mambo ya faraidhi alikuwa ni mwanamke, ndio aliohukumu kwamba wanaume atapata milioni mbili mbili, wanawake atapata milioni. Sasa nyinyi watoto wa kiume ambao mmebakia nyuma, kisha mtaki kusoma, kesho ofisi ya chief kadhi akienda kadhi mwanamke tutalalamika. Na mashekhe tuliowako hapa, si wanawake wapigania atakuwa makadhi? Ikiwa wao ndio watashika namba 1, nyi wanaume mko wapi? Watoto wa kiume mwafanya nini? Lazima tubadilishe mtizamo huu. Mwakani tukija tuone nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, ya tatu wawe mbele watoto wa kiume, tutajua kwamba kweli makadhi wabakie wanaume. Lakini mkiwa mtashindwa tena, si madrasa peke yake na skuli, kesho kutwa kutatangazwa matokeo ya darasa la 8, wengi wanaoshika position nzuri za mbelebele ni watoto wa kike. Nyi watoto wa kiume mtakwenda wakali kwanza, mtakwenda wapi? Vijana wanafunzi wa kiume, nyinyi mwashika namba ya tatu, namba ya mwisho. Wengi wamekuwa kwenye siradhi hapa, sikuona kuja kuchukua zawadi. Je, mtaishi katika maisha gani? Kwa hivyo nawapa changamoto, mwakani nataka kuona namba zote za mwanzo zimeshikwa na wanafunzi wa kiume. Hii ni nasaha yangu, naombea Mungu wanafunzi wetu wa kike, Mungu azidi kuwabarikia, Mungu azidi kuwapa ilmu, Mungu ajalie min alfaizina walfaizat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukimilia wakati tutamwita chifu wetu Omar ambaye ndio mara kwanza kuja katika hafla yetu, na yeye atoe nasaha yake. Kisha atakuja kijana wetu Abdallah Juma ndio nasaha yake kwa uchache, alafu tukaribisha mheshimiwa wetu Omar Mwinyi. Sheikh Abdallah kwanza, mashallah, alafu tumalize inshallah. Shukran chief.
Shukran Maalim. Mbunge wetu wa Changamwe, mashekhe wetu mlioko hapa, wazazi, walimu mbalimbali, wanafunzi, assalamu alaikum. Ahsantum. Nashukuru kujumuika na nyinyi siku kama hii ya leo, tukiona matunda ambayo walimu wameyafaidi mwaka mzima waliokuwa na wanafunzi.
Na tumeona juhudi za wanafunzi ambazo wamezifanya mbele zetu. Ustadhi hapa amesema watoto wa kike wanaongoza watoto wa kiume. Hiyo ni kweli, na mwalimu nakwambia siku hizi watoto wetu wa kiume wa Kiislamu ndio wamekuwa mstari wa mbele katika wahalifu kuliko watoto wengine. Hiyo ndio rekodi ambayo tuko nayo. Na wanafunzi wetu hawa hawa leo wametupatia mawaidha akituambia wazazi hatuna muda na watoto wetu. Kwa hivyo muda ni mfupi, singependa kusema mengi, lakini nawashauri wazazi wetu tuwachungeni watoto majumbani mwetu. Tunaelekea siku za mchujo wa uchaguzi wa vyama mwezi ujao. Tuzingatieni usalama. Eneo langu baya zaidi ni Cape Town ambayo ilikuwa kwenye earmark yetu. Naomba wakazi wa pale, vijana wa pale, tubadilikeni. Kwa hayo machache, shukrani sana.
Shukran Sheikh Omar, nasaha fupi ina mafunzo mengi. Sheikh Abdullah asema na mimi nataka OMCA hapa Kipevu, lakini usipige siasa kwa sababu siku yako ya jukwaa itakuja.
Mbunge wetu Omar Mwinyi, viongozi, mashekhe, wazazi na wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nitakuwa mfupi wa maneno. Nimeambiwa nisipige siasa. Siasa tutapiga huko mtaani, sio si ndio? Leo ni siku ya wanafunzi na alhamdulillah ni kazi kubwa ambayo kwamba mashekhe wanafanya. Mimi nilikuwa kama hawa wanafunzi, nilisoma hapa hapa na Sheikh Juhudu ndo mwalimu wangu, na nilisimama hapa hapa pia kutoa nani, kusoma hafla hapa hapa, nikapokea shahada yangu. Kwa hivyo mimi niko nyumbani, na leo alhamdulillah Sheikh Juhud ametoa mwanafunzi ambaye kwamba ni kiongozi mtakiwa wa Kipevu Ward. Kitu ambacho kwamba naomba kina mama zangu, kina baba zangu, mashehe wangu, naomba baraka zenu, naomba dua zenu. Nawania kiti cha MCA Kipevu Ward na tiketi ya ODM, na tuna nomination mwezi huu wa 4. Naomba muniweke katika dua zenu, na insha Allah nina imani ya kwamba tutapata uongozi mzuri, uongozi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anautaka wakaazi wa Kipevu waupate. Sawa sawa. Kwa hayo mazuri na madogo na machache, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdudaib, nafasi ni yako. Mheshimiwa Mwinyi atatumalizia inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudhiri wetu Sheikh Juhudi, Sheikh Muhammad, ndugu yangu mzee wangu mzee Omar Mwinyi MP wetu, viongozi wengine wale ambayo wamefika, assalamu alaikum. Masha Allah, tabarakallah, tumefurahi sisi kama wazazi kuona watoto wetu masha Allah wakihifadhi Qur'ani, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kadhalika, wakitufanyia sarakasi ambayo ni ya mafunzo kwetu. Masha Allah, hii ni maendeleo na alhamdulillah. Ningependa kumshukuru zaidi mzee Muhammad Fayaz kwa kuwa wakati wote katika hafla za mambo ya khairati ya dini yeye yuko mstari wa mbele, na tumwombee Mwenyezi Mungu awe na maisha marefu na insha Allah Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Yale ingine ningependa kusema ni kwamba tunashukuru kwa wanawachangamwe na mzee wetu Mheshimiwa Omar Mwinyi ametuongoza vizuri kwa muda wa miaka 10 sasa, na alhamdulillah saa hii Tumepata mashule ametujengea, alhamdulillah, mabarabara ametutengenezea na mambo mengi ambayo tumeyapata. Yale ambayo labda upungufu tuko nayo ni upande wa ubinadamu. Mimi sina kawaida ya kuja kutukana ama kufedhehesha yule ambayo napingana naye katika siasa zangu, sina hiyo. Tunamshukuru, lakini ile ningependa kumwomba saa hii ashapata pension ya miaka 10. Tunamwomba tu kwa heshima saa hii awe ni mzee ambayo sisi tutaenda kumuomba ubusara wa uongozi, tutaenda kwake kumuuliza, baba, tuonyeshe njia ya kuongoza wananchi wa Changamwe, iwe ni mahali ambapo sisi tutakuwa tunarudi kupata mawaidha. Manake sasa ubinadamu kawaida, hata kiongozi awe ni malaika ni mzuri kiasi gani, atakapokuwa anaerefusha muda, mwananchi kawaida atakuja kuchukia. Kwa hivyo ni heri aondoke na ile sifa ya Kibaki ambaye mpaka leo sisi kama Wakenya tunamzungumza kama the best president. Hapa Changamwe tutasema he was the best MP, lakini asizidishe muda wake. Shukran jazilan.
Shukran Sheikh Abdi. Tachukua fursa hii kumwalika mwenyeji wa Changamwe, mbunge wetu Simba, aweze kutukamilishia inshallah. Falyatafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa taala kwa kutupa siku hii ya leo na tukashuhudia yale mazuri ambayo tumeona, na nawashukuru mashehe wetu ambao wamewata shughuli zao kufika hapa na walimu wa madarasa na wazazi mlo. Mimi langu leo ni kuwashukuru walimu kwa kazi nzuri ambao wamefanya na ambao wanaendelea kufanya kila siku, juu ya kuwa wana matatizo mengi katika maisha yao, lakini alhamdulillah wanafanya kazi nzuri. Na yale ambao tumeyashuhudia hapa, nafikiria wengine wetu zamani hatukupata nafasi tukafanya mambo kama haya, yalikuwa hayako haya, lakini leo kila mwaka tunaona watoto wanakuja kupokea zawadi. Na pengine nikitaka tu kuongezea yale ambayo watu wamefanya observation, ni kwamba wanaofanya ni watoto wa kike. Hata tukienda katika hizi university zetu, katika mambo ya masomo ya jioni, utakuta wengi ni watoto wetu wa kike ndio walio na juhudi ya kufanya mambo ya kujiendeleza katika masomo. Tuombe Mungu awaongezee nishati waweze kusonga mbele katika masomo ya dini pamoja na dunia pia vile vile. Upande wa watoto wa kiume tuna kazi kidogo, na pengine ni suala ambalo tutataka tuliangalie kwa makini sana. Wajua huu ulimwengu wetu wa leo, kuna mara mambo ya girl child, mara boy child, mara wasichana waangaliwe zaidi. Sasa imekuwa watoto wa kiume ni kama ambayo wamewatwa na watoto wa kike ndio wamepewa uzito zaidi. Pengine tufanyeni bidii hawa watoto wa kiume pia vile vile tuangalie vipi tutawarekebisha ili wawe watatoa matunda mazuri. Na pengine ningeomba hata sisi ambao ni wakubwa tufanyeni juhudi. Masomo hayaishi mpaka uzikwe. Yapendezwa kwa Muislamu mahali popote atakapofika aweze kusimama, aweze kutoa nasaha, aweze kutoa dua. Lakini sisi leo ukifika mahali kuna dua watafuta, kama uko mbele wewe ataka kurudi nyuma kwa sababu sije kuambia utoe dua, na haipendezi. Tunataka wewe ukiwa chifu usimame utoe mawaidha, wewe ukiwa DO usimame utoe mawaidha, ukiwa mwalimu wa skuli, yani kila uwe ni Muislamu all round. Haiwi tu Muislamu ukifika mahali ambako wewe watakiwa utoe mwongozo wa dini, wewe watafuta shekhe yuko wapi? Haifai namna hiyo. Ni muhimu tuwe tuko imara, na tuko katika miezi mitukufu hivi sasa, na wanasihi Waislamu wenzangu, sisi sote tunataka pepo, na tunajua wakati wa Ramadhani watu hufungua tende, hufungua madhini na tende, na tusiwe miongoni mwa wale Mwasema safari hii tende nchelewa. Wewe anza kutafuta mapeni yako kidogo. Kama wajua msikiti wako ni msikiti Nuru hapa, uanze kuleta boksi moja moja. Ukifikisha mbili, tatu, sababu ambazo we mwenyewe utakwenda kushangaa yaumul kiyama. Usiwe miongoni mwa wale kuwa walalamika kuwa tende safari hino imechelewa. Na pia vile vile miongoni mwa hawa walimu wetu ambao waweza kumsaidia pia vile vile katika miezi hii, pia msaidie, itakuwa ni mambo ya kheri. Upande wa hali tulizonazo hivi sasa, kiangazi kimechacha. Pengine Ustadh Badru, sijui kama twafaa kuleta kunuti saa hizi, maanake kusema kweli mvua imetoroka, visima vyakauka, kuna chemchemi ambayo ilikuwa haijawahi hata siku moja kukauka maji sehemu za Mlolongo pale, pia nayo safari hii maji yamekauka. Kwa ufupi, tuko katika hali mbaya. Na kimatibabu nitawanasihi tujaribuni kunywa maji mengi. Saa nyingine husikii kiu, lakini tujaribu kunywa maji mengi, kwa sababu saa hii kiwiliwili huwa chahitaji maji mengi, kwa sababu twatoa maji kwa namna mbalimbali. Hii ni katika matibabu ambao tutakuwa tukunasihi kama wanadamu. Alafu la mwisho, tukipata nafasi, watoto wetu tuwaombee dua, na wazazi wetu waliokuwa hai waliotangulia tuwaombee dua pia, tuwakumbuke. Alafu pengine ndugu yangu Bwana Daibu ametoa ushauri, ama sivyo? Ametoa ushauri, lakini pengine tufahamu kuwa kiti cha siasa ambacho watu hupigiwa kura huwa wanaoamua ni kina nani? Ni wananchi. Sasa wananchi wakiamua upumzike, utapumzika, na wakiamua wakutaka wewe, watakwambia ndio wewe tukupige kura tukusimamishe. Kwa hivyo nafikiria kwa ufupi wa maneno ni hayo, na hatukuja hapa leo kuzungumza mambo ya siasa, isipokuwa tumekuja katika hafla ya dini, na tuwaombea walimu wetu, Mwenyezi Mungu awape subra, na watoto wetu Mwenyezi Mungu awabariki, awape fahamu njema, na wazazi wetu Mwenyezi Mungu pia awape hima ya kuwaweza kuwaongoza watoto wetu wawe na maisha mazuri na wawe mfano bora katika jamii yetu. Na kama ilivyozungumzwa, tupate wasaa pia wa kuwanasihi kama wale wamefanya darasa la 8 saizi na wale ambao wanafanya form 4 pia wapata wakati ukae naye mtoto wako, umwombe dua, umpe shajaa, na baadaye ukae naye uangalie maarifa gani utampa. Pia ukikaa na mtoto wako muulize, Mungu akikujalia ukiwa mkubwa ungependa kuwa mtu wa aina gani wewe? Yaani mtu awe na mawazo kuwa yeye atakakuwa nini katika maisha yake, ili mtoto mwenyewe ajitayarishe na wewe pia vile vile umsongeze katika ile ndoto ambayo anayo. Nafikiria kwa hayo mengi, na mimi ningependa kuwapatia walimu zawadi. Na nimemwekea mimi rafiki yangu, lakini pia hakuniamini. Sasa mimi mko ngapi? Anaambia wako walimu 6. Sasa mimi nitatoa shilingi 20,000. Mwalimu mudiri atapata zaidi kidogo, sio? Atagawanya. Basi nashukuru sana, nitatoa 20,000 inshallah, iwasaidie walimu wetu waweze na wao katika hii hafla pia waondoke na furaha. Na nawashukuru nyote ambao mmekuja hapa. Ustadh Daibu kidogo naye ataka kutoa zawadi, mashallah. Ngapi Sheikh?
Shukran kwa kuwa mzee wangu ako pia na hifadhi ya serikali kidogo, sitaweza kushindana naye, lakini biidhnillah nitatoa shilingi 15,000.
Na mimi nitamwongezea 5, itakuwa 20, itakuwa ni 45, si ndio? Shukran, jazakumullah khair. Shukran. Asante. Itakuwa ngapi? Itakuwa 40. Haya, shukran. Haya, Mwenyezi Mungu. Bwana MCA una maneno? MCA asema yeye atoa dua. Mwenyezi Mungu awajalie walimu wetu wabarikiwe, wapate maana wapate mambo mazuri ambao hawakuwatarajia. Ama anayo asema.
Mheshimiwa nifanya niseme bana. Na mimi MCA inshallah nasema maustadhi, Mheshimiwa at least anayo, kama vile Mheshimiwa Daib anasema ana hifadhi ya serikali na Daib ni MP. Mimi zangu ni tano jamanini. Ntano na dua. Na imani dua yangu itazidi hizo zao zilivyofika sijui 45 inshallah. Sasa nitampa ustadhi inshallah.
Unaona bana, huo ndio utaita ushujaa huo. Shekhe, ushaitwa shujaa sasa. Kwa hivyo kina mama mumemwona? Ni shujaa ama si shujaa? Basi namna Ali Hussein,